Kwa heshima na taadhima, ningeomba kuisimamisha meza kuu kuweza kutusaidia kutoa zawadi hizi. Karibu sana. Division A. Division A. Mshindi wa pili amecheza neti ya 148. Ana handicap 5. Ametoka TPDF Lugalo Golf Club. Huyu si mwingine ni Zakaria Edward. Makofi kwake tafadhali. Mshindi wa kwanza Division A, huyu ana handicap 7. Amecheza neti ya 143 kwa siku zote mbili. Anatoka TPDF Lugalo Golf Club na si mwingine ni Private Magoti Fabian. Makofi kwake tafadhali. Overall net winner amecheza neti ya 142 kwa siku zote mbili, ana handicap 6. Anatoka TPDF Lugalo Golf Club na si mwingine ni Godfrey Abel. Makofi kwake tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumtangaza overall winner, mshindi wa jumla wa mashindano ya leo, ni kukumbushe tu kwamba tulikuwa tuna mashindano ya professional golfers kwa maana ya wachezaji wa kulipwa ambayo yalianza kuanzia tarehe 13 na 14. Ninaomba niwatangaze washindi hawa ambao zawadi zao zinakwenda kwa maana ya pesa taslim. Nikianza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu anatoka TPDF Lugalo Golf Club, mwingine ni Professional Frank Mwinuka. Makofi kwake tafadhali. Hongera sana Frank. Mshindi wa pili si mwingine ni Professional Jimmy Model. Makofi kwake tafadhali. Mshindi wa kwanza upande wa professional golfers, huyu si mwingine ni John Leons. Makofi kwake tafadhali. Mshindi wa jumla wa TANAPA Lugalo Open mwaka 2020 amecheza mikwaju ya jumla 153. Huyu handicap yake ni plus 3. Maana yake ile gross anayopata anajumlisha 3 mbele yake. Kwa mchezo kama mpira wa miguu, maana yake timu pinzani inakuwa tayari imesha kufunga magoli matatu na ndio refa anapuliza kipenga. Huyu ametoka Dar es Salaam Gymkhana, ni mchezaji wa kimataifa na si mwingine ni Victor Joseph. Makofi kwake tafadhali.
Vijana wenzangu, habari za sasa hivi, wazee shikamooni. Kwanza kabisa ningependa kushukuru uongozi wa Lugalo Golf Club kuandaa mashindano haya. Pia ningependa kushukuru wadhamini TANAPA na niwashukuru wachezaji wenzangu wote waliosafiri kutoka mbali kufika mpaka hapa Dar es Salaam kushiriki mashindano haya. Pia napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu Isiaka Alimchalo na Sembi, asanteni kwa challenge. Nilikuwa sikutegemea kama ningeshinda kwa sababu mpaka namba 15 naongozwa shoti 4, lakini end of the day nimeshinda. Nashukuru Mungu, asanteni sana.